Sele, nimemtuma mjumbe lakini mpaka sasa naona kimya. Tuseme haujamuona au ndo umenogewa? Umejisahau kabisa, si ndio?
Kizibo, hivi hizi ni mila na desturi za kabila gani au za jamii gani? Mimi naelewa maisha ninayoyaishi ni kwa sababu ya marehemu mke wangu, lakini tangia amefariki mke wangu mambo yamebadilika, masharti yamekuwa tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Kwani kuna kitu gani ambacho mimi nimeharibu? Kwa sababu mpaka sasa hivi sielewi, au kuna kitu labda nimefanya ambavyo sivyo, alafu mimi sijui. Naomba unieleweshe, nielewe kuliko hivyo unavyonifanyia.
Sele, mimi sio mchungaji wala shehe, na sijakuja hapa kuhubiri. Nadhani unajua ni kitu gani ambacho namaanisha. Nimemtuma yule kijana aje kuchumbia hapa nyumbani kwako ili nikupunguzie baadhi ya masharti, lakini hadi sasa haujatoa tamko lolote lile. Labda nikwambie tu, yanayofuata ni mabaya.
Kaka, kuhusu swala la kuwa mimi mchawi, siko tayari. Lakini hilo sharti lingine mi niko tayari na nimelipokea, maana haliwezi kuniacha na kidonda wala alama yoyote. Kwa hiyo nipo tayari.
Neva, unajisikia au umechanganyikiwa eh? Au unataka kunichanganya? Unazungumza tu kama jambo rahisi, au nione hata huruma? Jamani, mtihani gani huu?
Oh, kumbe wewe unipendi na unijali pia. Kumbuka, ukiwa mshirikina unakuwa huna ndugu wala rafiki. Itakapofikia muda wangu wa kutoa kafara, itabidi nitoe, na sitosita kukutoa wewe.
Mjomba, alipofika baba mdogo Kizibo ukanitimua, ukaniambia niendelee na shughuli zangu. Au mlikuwa mnajadili kuhusiana na kutolewa mahari? Lakini mjomba, mimi sitaki kuolewa. Na kingine.
Kingine kitu gani, Mariamu? Hivi kila mtu anayekuja hapa nyumbani unafikiri anakuja kuzungumzia masuala yako ya kipuuzi? Inabidi ukue, na nimekuambia mara nyingi Mariamu, kuwa ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Inabidi uwaze mambo ambayo yanaweza yakafanya wewe maisha yako yakabadilika, lakini sio kuwaza tu vitu vya kipuuzi. Yaani kila mtu unayemwona amekuja hapa nyumbani basi amekuja kuzungumzia masuala yako ya kipuuzi. Au labda unaniona nimekaa hapa unafikiri mimi nafaidi sana. Kama unahisi mimi nafaidi, basi njoo ukae wewe, ngoja mimi niondoke. Ah.
Hivi Mkulu, mliwezaje kumpa madaraka yote Kizibo? Ingalikuwa nguvu zake zenyewe anazitumia vibaya. Hata kwa watu wasiokuwa na makosa, yeye anawaadhibu. Na kama inawezekana, madaraka yote ashushwe.
Kelele Cheupe! Cheupe, nitakuharibu. Hivi unazungumza hivyo mbele ya Mkulu, uonekane wewe mwema sana, eh? Uonekane wewe mwema? Mtoto gani wewe ambao ukifanya makosa hutaki kuadhibiwa? Nilitekeleza wajibu wangu kama kiongozi. Ulipokosea nilikuadhibu. Leo hii unajipampulisha hapa kwa Mkulu, uonekane wewe ni mwema. Nitakuchafua Cheupe.
Hivi tuliwapa nguvu kwa sababu ya kujilinda au kuzuru watu? Tuliwapa nguvu kwa sababu ya kujilinda dhidi ya watu wabaya na sio kuzuru watu. Lakini nguvu hizo hizo tulizowapatia nyie mmezigeuza na kuwa washirikina.
Sawa Mkulu, nakiri makosa, nimekosea. Lakini na mimi naombi, niko chini yenu, tafadhali wakulu, naomba mnibadilishie hao wanachama. Aso Cheupe huyo, nitakuja nimue bure Mkulu. Haka ni kielele sana, eh? Kanapenda sana kunikanyagia mimi. Unataka wewe kiongozi au? Kwa uwezo gani uliokuwa nao? Kwa nguvu gani ulizokuwa nazo wewe? Cheupe, acha shobo. Mimi ni kiongozi wako, mjinga wewe.
Kizibo, adhabu ipo pale pale. Unapokuja mzimuni, njoo na Cheupe.
Unaona mjinga wewe? Hivi ushawaza mzimuni kinaenda kutukuta nini? Unajua nikomoe. Kitatulamba wote. Jinga wewe.
Ehe, afadhali hata baba mdogo hata nilivyokuona. Jana ulipokuja nyumbani, mjomba aliniambia nitoke nje nikafanye mambo yangu. Lakini nilikusubiria sana pale nje, sikukuona. Baba mdogo, sikiliza nikwambie. Mimi nimeshasema tayari, masuala ya kuolewa mimi siyataki. Kama wewe unahitaji kuozesha, basi tafuta mwanamke, oa, akuzalie mtoto, afu huyo mtoto sasa ndio umuozeshe. Mimi masuala ya kuolewa sitaki kabisa. Yaani na hapa ni mjomba nimeshamwambia mimi masuala ya kuolewa siyahitaji. Kama mnaona kuolewa raha, basi oleweni nyinyi. Kwani kuna ugumu gani kwanza wa kuolewa nyinyi?
Mariamu, ishi hapo hapo. Na kuona kabisa unaanza kunivunjia heshima. Hivi wewe wakunitamkia hayo maneno? Mimi nikaolewe? Eh? Uko serious? Nadhani haunijui vizuri. Haujui upande wangu wa pili vizuri wewe. Mimi sio wa kuchezewa kama hivyo.
Ba mdogo, unadhani mimi nakuogopa? Eh? Unadhani mimi nakuogopa? Mimi sikuogopi. Kama nyinyi mnataka kuozesha na mtu wa kumuozesha mmemkosa, basi nende mkaolewe wewe pamoja na mjomba. Mimi masuala ya kuolewa hata siyataki. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Liangalia kwa jitu zima ovyo.
Hizi ni dharau. Mariamu wakunitamkia ujinga au hadharani. Hataka unijazia watu hapa kisa upumbavu wake. Kwa huu ujinga alionionyesha hapa, ni lazima nimnyooshe. Sanajikuta na kidomodomo sana. Anajua kubishana na mimi. Aulize wenzake.
Huyu mtoto mjinga kweli. Yaani ameona hamna sehemu nyingine ya kulala, aje kulala hapa ukumbini. Kama mjinga fulani. Wewe. Wewe Mariam. Eh? Mariam. Wewe Mariam. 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 Mariam.
Kaka, kumbe nakutafuta muda wote upo huku. Pole sana. Na dunia ndivyo ilivyo.
Nevo, hujapona? Eh? Kama ile hali imeanza kukurudia, sema mapema kabisa. Maana sije kuanza kulandalanda huko mtaani huko naonekana mimi ndio chizi kwa sababu ya kukutafuta wewe. Haya, unanipa pole ya nini? Mbona mimi mzima wa afya?
Ni kweli. Lakini kwangu mimi naona sasa hivi mzizi wa fitina umekatika. Habari njema ni kwamba Mariam kafariki na kafia nyumbani kwao pale anapoishi na mjomba wake. Mjomba wake anatoka kwenda kutoa taarifa, amerudi amekuta mwili hamna. Kwa hiyo inavyosemekana msiba upo, lakini maiti haipo.